Nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo mwaka 2023 vimekuwa na headline kubwa sana duniani ni pamoja na vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine, ambao wa magharibi wanaita vita, lakini Rais Vladimir Putin yeye anaita ni special military operation, kwa maana ya operation maalum ya kijeshi ambayo ina kazi maalum ya kufanya pale nchini Ukraine. Sasa mwezi wa 12, 11 niliwapea taarifa kuhusiana na Rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kwamba atawania tena nafasi ya urais kwa muhula wa tano kuliongoza taifa hilo la Urusi. Of course, ilikuwa ni great news kubwa sana kwa team Russia wote ambao wamemfuatilia Rais Vladimir Putin, ambao wanakubali harakati za Putin, lakini pia wale ambao wanapingana kabisa na mishemishe ambazo zinafanywa na Western media pamoja na hizo nchi za kimagharibi zikiongozwa na Marekani na staff. Sasa jukumu ambalo nilisema nitalifanya ilikuwa ni pamoja na kuwaleteeni taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na uchaguzi huo wa urais wa Urusi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Machi mwaka 2024, na utakuwa ni uchaguzi wa miezi mitatu, kwa maana kuanzia mwezi Machi mpaka mwezi Mei. Ni uchaguzi wa kihistoria ambao unaweka rekodi kwamba uchaguzi ambao utafanyika ndani ya siku tatu. Sasa leo nimewaleteeni story moja hivi ambayo inamuhusu maestro mmoja ambaye binafsi nimetokea kumheshimu sana kutokana na kile ambacho anakifanya kule nchini Urusi. Leo nataka niwape story moja kubwa sana kuhusiana na huu uchaguzi ambao utafanyika miezi mitatu. Na tunamtazama mtu mmoja ambaye anaitwa Alexei Navalny, ambaye huyu ndiye mpinzani mkubwa wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Yaani ingekuwa ni kwa Tanzania ningekuwa ninamfananisha na Freeman Aikaeli Mbowe, lakini ingekuwa ni Kenya ningemkuwa namfananisha na Raila Odinga, ingekuwa ni Uganda ningekuwa namfananisha sana na Bobi Wine, ingekuwa ni Afrika Kusini ningekuwa namfananisha sana na Julius Malema. Sababu za kumfananisha huyu jamaa na hao watu ni kutokana na kwamba hawa niliowataja ni watu ambao direct wamediriki au walithubutu kupambana na viongozi waliopo madarakani. Sijui kama mnanielewa. Sasa huyu bwana Alexei Navalny, huyu mwamba ndiye mpinzani mkubwa wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambaye alifungwa mwaka 2021 kifungo cha miaka 19 jela, ambaye sasa hivi tunapozungumza amehamishiwa katika gereza ambalo ni gumu zaidi kuliko gereza ambalo alikuwepo mwanzoni. Navalny ambaye anaruhusiwa kushika simu na kuposti tu pale anapotembelewa na mawakili wake, yeye amesema anaendelea vizuri. Yaani huyu mshikaji baada ya kuwa amekamatwa, nitawaambia sababu za kukamatwa. Baada ya kukamatwa alinyang'anywa kabisa kila kitu, na baada ya hapo akaweka kwenye gereza ambalo hawezi kuwa na access ya internet, hana access ya simu, hana access ya mawasiliano yoyote yule. Kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny yeye amezungumza kwa mara ya kwanza tangu kutoweka kwake ghafla wiki kadhaa zilizopita, baada ya timu yake kusema hatimaye wamempata katika koloni la adhabu huko Siberia Jumatatu. Navalny ambaye ni mkosoaji mkubwa wa ikulu ya Kremlin alichapisha ujumbe kupitia wasaidizi wake kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumanne akielezea kufarijiwa sana baada ya kunusurika kile alichosema ni uhamisho wa siku 20 gerezani ambao ulikuwa na umbali wa maelfu ya maili. Ninamnukuu, "Walinileta hapa Jumamosi usiku na nilisafirishwa kwa tahadhari kama hii na kwa njia ya kushangaza, na kwamba sikutarajia mtu yeyote atanipata hapa kabla ya katikati ya Januari." Anasema siku 20 za usafiri wangu zilichosha sana, lakini bado niko katika hali nzuri kama inavyofaa kule Santa Claus. Amesema akiongeza kwamba yuko sawa na amefarijika kabisa kwamba hatimaye amemaliza safari yake ya siku 20. Imagine wewe ni mfungwa ambaye hauoni nje, hauoni jambo lolote, usafirishwe ndani ya siku 20. Navalny alisafirishwa umbali wa zaidi ya maili 3700 kama kilomita 6000 katika siku 20 za safari yake, ambapo ni wastani wa maili 185 kwa siku. Mshikaji kasafirishwa umbali mrefu, haijawahi kutokea. Navalny alikuwa amefungwa katika koloni ya adhabu ya pata maili 150 mashariki mwa Moscow hadi wanasheria wake walipofichua kwamba mnamo Disemba 11 walikuwa wamepoteza mawasiliano naye.
Juhudi kubwa za utafutaji ziliweza kufuata na Jumatatu alitangaza kwamba watampata Navalny katika koloni la gereza la IK-3 katika kijiji cha Kharp kama maili 40 kaskazini mwa mzingo wa Arctic katika mkoa ambao unajiendesha wa Yamalo-Nenets. Kutoweka kwake kulizua wasiwasi wa mara moja kwa ustawi wake, wengine wakidhani pengine anaweza akauawa. Na baada ya kutoweka siku chache baadaye, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alitangaza kwamba atagombea tena urais Machi mwaka 2024. Na hapa watu wakaanza kuunganisha doti kwamba Rais Vladimir Putin huenda ndiye mtu ambaye aliagiza mshikaji kukamatwa. Navalny ndiye mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini Urusi katika kipindi chote cha utawala wa Rais Vladimir Putin, ambapo Bwana Navalny ametumia blog yake pamoja na mitandao ya kijamii kufichua madai ya ufisadi katika ikulu ya Kremlin pamoja na duru za biashara za kifisadi za Urusi na kuandaa maandamano ya kupinga serikali ya Rais Vladimir Putin mtaani. Hata hivyo, Navalny alipokuwa gerezani, akaunti zake za Instagram, Twitter zimekuwa zikimshambulia sana Rais Vladimir Putin kwa jumbe ambazo zinatumwa kupitia ile timu yake, kwa maana ya wafuasi wa Bwana Navalny. Katika machapisho yake ya hivi punde, Navalny alisema alikutana na wakili wake na kuwashukuru wafuasi kwa wasiwasi wao na kwamba alikuwa anaendelea vizuri. Machapisho ya Navalny siku ya Jumanne yanadokeza kwamba anasalia katika kifungo cha upweke, ingawa alisema anaenda matembezi ya nje kwenye uwanja. Nikimnukuu anasema, niliona msafara sio kama katikati mwa Urusi, lakini kama kwenye sinema, na bunduki za mashine ambazo zilikuwa zimewekwa risasi za kutosha, mbwa ambao walikuwa wakizengea kwenye maeneo ambao nilikuwepo. Asante tena kwa kila mtu kwa msaada wenu na of course nawapeni likizo njema. Navalny amehukumiwa kifungo cha miaka 19 jela mwezi Agasti baada ya kupatikana na hatia ya kuunda jamii yenye itikadi kali kwa maana ya genge pamoja na kufadhili shughuli za itikadi kali, yani kutengeneza kama uasi fulani hivi kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin. Tayari alikuwa ametumikia kifungo cha miaka 11 na nusu katika kituo cha ulinzi wa hali ya juu kwa udanganyifu na mashtaka mengine ambayo Bwana Navalny aliyakanusha. Wafuasi wa Navalny wanadai kukamatwa kwake na kufungwa ni jaribio la kisiasa la kuzuia ukosoaji wake kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Huyu ndiye Bwana Alexei Anatolievich Navalny ambaye kimsingi ni mwanasheria ambaye amekuwa akihukumiwa makosa mbalimbali na amesalia kuwa raia au mwanasiasa mfungwa ambaye as we speak ni kwamba huyu mshikaji yeye alizaliwa kwenye mwaka 1900 na mbona imenipotea? Oh, nimelogwa. Bwana Navalny yeye alizaliwa Juni 4 mwaka 1976 na hadi tunapozungumza hivi sasa unaweza ukapigia hesabu kwamba anaweza kuwa ana umri wa miaka mingapi. Kwa nini nimeamua kuambieni kuhusiana na huyu mshikaji? Huyu jamaa ninamweka kwenye orodha ya watu ambao ni wa kuheshimiwa sana katika historia ya sasa hivi tuliyokuwa nayo. Kwanza, amepanga maandamano mengi sana dhidi ya serikali pamoja na kugombea nafasi mbalimbali katika taifa la Urusi, na slogan yake kubwa anasema anataka kupambana na ufisadi nchini Urusi dhidi ya Rais Vladimir Putin pamoja na serikali yake. Lakini huyu jamaa alikuwa ni mwanachama wa baraza la uratibu wa upinzani wa Urusi. Yeye ndiye kiongozi wa chama cha Russia of the Future na mwanzilishi wa wakfu wa kupambana na ufisadi. Anatambuliwa na Amnesty International kama mfungwa ambaye alitunukiwa pia tuzo ya Sakharov kwa kazi yake kuhusu haki za binadamu. Kufikia mwaka 2021, Navalny alikuwa na zaidi ya watumiaji au wafuasi milioni 6 ambao wanafuatilia ukurasa wake wa YouTube. Lakini pia mnamo Julai 2013 Navalny alikuwa amepokea hukumu ambayo iliidhinishwa kwa ubadhirifu, lakini bado aliruhusiwa kugombea katika uchaguzi wa meya wa Moscow mwaka 2013 na akashika nafasi ya pili akiwa na asilimia 27 ya kura ambazo zilikuwa zimepigwa.
Huyu jamaa ndiye miongoni mwa watu ambaye alipokea hukumu nyingine mnamo Disemba 2014 ambayo ilisimamishwa, ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya ubadhirifu. Mahakama ya Haki za Binadamu ECHR baadaye iliamua kwamba kesi hizo zilikiuka haki za Navalny na kusikilizwa, ambapo alishinda. Mnamo Disemba 2016 Navalny alizindua kampeni yake ya urais kwa uchaguzi wa urais wa mwaka 2018, lakini alizuiwa na tume ya uchaguzi ya Urusi CEC baada ya kujiandikisha kwa sababu ya hatia yake ya uhalifu, ambapo hapo awali mahakama kuu ya Urusi ilikata rufaa dhidi yake. Mnamo Agasti 2020 Navalny alilazwa hospitalini akiwa katika hali mbaya baada ya kuwekewa sumu ya neva ya Novichok, ambapo baadaye alihamishiwa kimatibabu hadi kule Berlin na kuruhusiwa mwezi mmoja baadaye. Navalny alimshutumu Putin kwa kuhusika na sumu hiyo na uchunguzi ambao ulihusisha maajenti kutoka huduma ya usalama ya shirikisho. Na mnamo Januari 2021 Bwana Navalny alirejea Urusi ambapo aliwekwa haraka iwezekanavyo kizuizini. Mnamo Februari 2021 hukumu yake ambayo ilisimamishwa ilibadilishwa na kuwa kifungo cha jela ambapo alihukumiwa jela kwa zaidi ya miaka miwili. Mnamo Machi 2022 Navalny alihukumiwa kifungo cha miaka 9 jela baada ya kupatikana na hatia ya ubadhirifu na kudharau mahakama katika kesi mpya ambayo ilifafanuliwa kama udanganyifu wa Amnesty International. Lakini mnamo Agosti 2023 Navalny alihukumiwa tena kifungo cha miaka 19 kwa mashtaka ya itikadi kali, kumaanisha kwamba alikuwa anaachiliwa Disemba mwaka 2038. Navalny anasema kwamba kifungo chake ni cha muda mrefu kama maisha yake au maisha ya utawala wa kisiasa nchini humo. Mnamo Disemba 2023 Navalny alitoweka gerezani kwa karibu wiki tatu na kisha ameibuka tena katika gereza jipya la Yamalo Nenets Autonomous Okrug, ambapo huyu jamaa ndiko alikokuja kuonekana. Stori yangu inamaanisha nini? Mapambano ambayo mnayaona watu wanapambana, hasa wale wanasiasa ambao wana maono fulani kwenye mataifa yao, si mapambano ya kuwabeza. Hapa wengine mnaweza mkasema labda tunaweza tukamweka kwenye orodha Bwana Tundu Antipas Lissu kwamba naye ni miongoni mwa viongozi ambao walionyesha ile direct kupambana na mamlaka ambazo ziko madarakani, ila najaribu kuwafikirisha mbali zaidi juu ya namna ambavyo hizi mamlaka ambavyo zinaongoza. Inawezekana raia wengi sana wa Urusi hivi sasa hawahitaji kumpata mtu mwingine ambaye anaweza kaja kuwa ni mbadala wa Rais Vladimir Putin. Wengi wanahitaji kuona Rais Vladimir Putin akiongoza taifa hilo kwa kipindi kirefu zaidi, na ndio maana mmeona hata juzi Rais Vladimir Putin alipotangaza kwamba anagombea kwa muhula wa tano, amegombea kama mgombea huru na sio mgombea kutoka chama chochote kile cha kisiasa. Aheshimiwe sana Bwana Navalny. Lakini kubwa zaidi tunaendelea kujifunza kwamba usije ukakubali ndoto yako ikakatishwa na mtu yoyote au changamoto zozote zile ambazo unakutana nazo. Nitaendeleeni kuwaleteni taarifa nyingine tofauti tofauti ambazo zinahusu uchaguzi wa Urusi wa mwaka 2024, kwa sababu hapa tumechagua kuwa nyumbani na darasa la kila kitu ambacho kinatokea katika eneo la mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.